Kuamkia alfajiri majira ya saa 9:30 usiku, ni kwamba majambazi wapatao watatu walivamia kituo hiki cha Olympic ambacho kiko maeneo ya Chwapa hapa Tunduma. Ni kwamba hao majambazi watatu walikuwa na mapanga mawili na silaha aina ya shotgun, na walifanikiwa kuwaweka chini ya ulinzi walinzi wawili wa kituo hiki cha mafuta ambacho kinauza mafuta 24 hours, masaa 24. Hao walinzi wawili ambao waliwekwa chini ya ulinzi, mmoja wapo alikuwa na silaha, lakini walifanikiwa kumnyang'anya hiyo silaha yake aina ya shotgun ambayo ilikuwa na risasi 4 ndani yake. Walifanikiwa vile vile kutoa risasi hizo kutoka kwenye hiyo bunduki aina ya shotgun, na hatimaye wakarudisha hiyo silaha kwa walinzi ambayo ilikuwa haina risasi ndani yake. Kwa hiyo walifanikiwa kuingia ndani ya ofisi ambako kuna kasiki ambayo wanahifadhia fedha. Kabla hawajaingia walifanikiwa vile vile kuwanyang'anya pesa kiasi cha 600,000 ambacho kilikuwa kimeshikiliwa na wahudumu ambao wanauza mafuta, wahudumu wawili wa kike. Kwa hiyo walinyang'anya kiasi hicho cha fedha ambacho ni 600,000. Baada ya hapo waliingia ndani ya ofisi na kuanza kuvunja kasiki. Wakati wanavunja kasiki walikuwa wanatumia sululu ambayo haina mpini, lakini hawakufanikiwa kumalizia azma yao ya kuvunja kasiki, sababu polisi walikuwa wameshapata taarifa na waliwahi eneo hili la tukio muda huo huo. Na wakati polisi wanafika hapa, basi na wao walikuwa wameshahisi kwamba polisi wameshafika, kwa hiyo walitoka ndani na kuanza kukimbia. Kwa hiyo kulikuwa na kurushiana risasi kati ya majambazi na polisi, na wakati wanarushiana risasi, basi polisi walifanikiwa kumjeruhi jambazi mmoja, na baada ya kumjeruhi wale wawili walikuwa wamefanikiwa kukimbia. Kwa hiyo majeruhi alichukuliwa kupelekwa hospitali ya Tunduma, lakini hakuweza kufika mbali, baadaye akawa amepoteza maisha. Watu watafute kipato halali, hiki kipato ambacho si halali watapoteza maisha. Wanatakiwa wa vituo hivi vya mafuta wasiwe wanajiweka wazi kiasi kwamba majambazi wanapokuja straight away wanakuwa wanawaona. Tafute cover, sehemu maalum ambazo wanaweza wakajificha na kuweza kujikinga ili wasionekane na kuweza kutetea mali hizi ambazo, yani techniques za ulinzi zinatakiwa zitumike kwa namna moja au nyingine. Tutajitahidi kutoa elimu kwa hivi vikosi vya ulinzi, hasa sasa hii security guard ambaye ameshauawa bado hajatambulika, na sisi tupo tunafuatilia kwa karibu ili kuweza kujua ni kama kutokuwa na watu ambao wanaweza kumtambua ili tuweze kufuatilia wengine. Tunaendelea na msako wa kuwatafuta majambazi wengine ambao wamesalia.
Ya kututeka ilionekana dereva wa nani anayeshusha mafuta alimuona mwenzangu anapokamatwa, akajua wale sio maaskari wa kawaida ila ni majambazi. Alipiga simu polisi. Alipopiga simu na wenyewe hakukaa sana, wale walikuja kwa muda mzuri tu. Walipofika pale, yule gari liliposikika kwamba inakuja, yule alishtuka, yule jambazi wa kwanza. Basi aliposhtuka, anapolenga risasi kule, na mimi nikapata muda nikachomoa bunduki nikawa nakimbia. Nakimbia na kata kona kwenye magari nyuma huko. Nikakimbia nikafarulisha kutoka nje ya fence. Nikaenda ndani huko nyuma huko nikajificha. Pema tena wale maaskari si watajua ni adui.
Anaweza akanishuti na mimi.
Kwa lindoni kwenye gari, funguni wa gari, ndio nikakuta watu wanajitokeza watatu kama ni wamevaa nguo kama maskari. Niona wakaniita njoo, naenda na wasogelea, wakasema mwenzako yuko wapi? Nikasema mwenzangu sijamuona alipokaa. Ninaposhituka nikakuta hawa ni majambazi, hawaonyeshi macho kwenye sura zao hazionyeshi. Nikagundua kwamba hawa ni majambazi. Basi nikaanza kumuita mwenzangu kwamba ashituke alipo. Wale wakatushikia silaha. Basi mwenzangu wanasema muite mwenzako. Mwenzangu ndio akajitokeza naye anakuja na alikuwa na silaha, naye wakamvutia pale pale.